Yale matengenezo tuliyokuwa nayo ya siku 10 yamekamilika rasmi, ikiwa ni ndani ya muda ambao ulikuwa umepangwa. Na ikumbuke kwamba matengenezo haya yalikuwa yanafanyika kule Songosongo chini ya Pan African Energy, na yalikuwa yamelenga hasa kuongeza uwezo wa kusupply gesi ya kutosha. Na hii itokana na nini? Itokana na sababu kwamba katika maboresho ya TANESCO, na hii ilitokea kama mtakumbuka vizuri mwaka jana kipindi cha ukame, mwezi wa 8, mwezi wa 9, tulikuwa na changamoto ya ukame iliyopelekea umeme wetu kuwa na upungufu. Kwa hiyo tuliandaa mikakati ya muda mfupi na muda mrefu. Na moja ya mikakati hii ilikuwa ni kuongeza uwezo wa kituo cha Kinyerezi 1 kutoka megawati 150 hadi megawati 350. Lakini pia ilikuwa ni kukiamsha kituo cha Ubungo namba 3 ambacho kitarajiwa kuzalisha megawati 112 ambazo hadi sasa tuna megawati 60 kwenye grid ambazo zimeshaingizwa. Sasa mahitaji ya gesi yakawa ni kitu cha msingi sana na kupelekea wenzetu wa Pan African Energy na TPDC kufanya matengenezo ili kuongeza uwezo wa gesi kutokana na mahitaji kuongezeka. Kwa hiyo hiki ndicho ambacho kilikuwa kinafanyika. Lakini pia katika matengenezo haya yalikuwa yanafanyika kule Songosongo, sisi kama shirika tulitumia fursa ya kurekebisha miundombinu yetu. Nazungumzia kubadilisha nguzo ambazo zimechakaa, kutoa nguzo za miti, kuweka nguzo za zege, lakini pia kubadilisha nyaya zilizochoka na maboresho mbalimbali ya transformer na kuongeza nguvu ya uwezo wa umeme. Mtafahamu kwamba kwa kipindi kirefu sana tumekuwa tunafanya maboresho yetu ya miundombinu yetu, na ili kufanya matengenezo haya ni lazima tuzime umeme. Kwa hiyo TANESCO ilitumia fursa hii ya upungufu wa umeme kufanya matengenezo haya katika maeneo mbalimbali.